Kizota Neti 2021. Shangwe katika njia yake. Bwana wabariki wapendwa watazamaji wetu na wasikilizaji wetu kutoka mahali mahali. Nami ninawaalika tena jioni ya leo katika mwendelezo wa vipindi uvipendavyo vya Kaya na Familia. Jana tulikuwa na kipindi cha thamani sana, lakini kuna baadhi walioangalia na wengine kulikuwa na changamoto kidogo, lakini Bwana ni mwema, ameendelea kutenda makuu. Tulikuwa na mada ya thamani inayosema tofauti za wanawake na wanaume, na tofauti hizo tuliziangalia katika mlengo wa kupunguza upungufu au upotevu wa shangwe katika maisha ya ndoa. Kwa hivyo ukizifahamu tofauti zile, wewe utaishi maisha yenye tumaini ukiamini kwamba hiki kinapotokea ni kwa sababu hizi. Kikubwa na cha kwanza ambacho tulikiangalia kwa mtupo wa jicho tu, tulisema kwamba tafsiri ya upendo kwa wanawake inaambatana na maneno na matendo pia. Pale ambapo unamsaidia kazi, anatafsiri unampenda. Pale ambapo unamsubiri njiani wakati unatembea, anatafsiri unampenda. Pale ambapo unanunua hata Big G au pipi, hata kama umetumia hela yake kumnunulia, anatafsiri unampenda. Pale ambapo unamtamkia kwa maneno ninakupenda, anamaanisha anaamini kabisa kwamba unampenda. Lakini katika upande wa pili, na hivyo kabla sijahama hapo, niwatie moyo wale watu wa jinsia ya kiume, usijisikie ubahili kumpa rafiki yako kizawadi japo kidogo. Usitoe likubwa litakalo kuuma pale ambapo mambo yataenda ndivyo sivyo. Toa kadogo kadogo, maana kana maanisha kitu fulani kwa huyu mtu wa jinsia ya kike. Lakini tenda matendo yanayoashiria upendo zaidi kuliko kusema kwa maneno, haina maana kwa watu wa jinsia ya kike. Lakini kwa jinsia ya kiume nilisema jambo la kwanza kwao wanaposema nakupenda, asilimia kubwa huwa zinaenda katika upande wa mahitaji ya hisia za kimwili, na zingine zinafuata kama nilivyozieleza kwa wale ambao mnaweza mkaangalia katika YouTube na kuweza kupata mwendelezo wa somo zima la jana. Lakini pia nikasema kimaumbile, kibiolojia, wanaume chakula kinasagwa kwa haraka ukilinganisha na wanawake, na hivyo hata kama mmekula chakula kwa wakati mmoja, wao kuna uwezekano mkubwa akawa na njaa kabla ya sisi wanawake. Na hivyo wale ambao mna mpango wa kuolewa au kuoa, ili mkilifahamu utakuwa makini katika maandalizi ya chakula bila kujali kusikiliza njaa yako wewe. Wao wanaumwa njaa haraka zaidi ukilinganisha na jinsia ya kike. Kwa mengine mengi na kualika, angalia katika YouTube kama ambavyo watangazaji wetu wanaendelea kutangazia, na utapata somo hilo kwa ujumla. Leo mwambie jirani yako, leo tuna somo zuri linalosema kujifahamu kabla ya kutafuta mwenzi wa maisha. Kujifahamu ni hitaji la kwanza na la msingi kabla hujaanza kumfahamu mwingine. Hii ni changamoto, watu wanajaribu kutafuta njia za kuwafahamu wengine kabla wao hawajajifahamu. Na hivyo kuna mtaalamu mmoja ambaye alishirikiana na mwenzake anaitwa Joseph Luft pamoja na Harrington Ingham. Hawa walikaa wakatengeneza kitu kinachoitwa Johari Window. Hii ni mbinu inayosaidia watu kuelewa mahusiano yao binafsi, lakini pia na kuelewa mahusiano yao na watu wengine. Kwa hiyo mwanasaikolojia huyu alikuja na kitu kinachoitwa Johari Window, na hili dirisha la Johari lina vyumba vinne. Chumba cha kwanza kinaelezea, kama mnaweza mkaona katika kiambaza, kinaelezea sehemu iliyo wazi, open. Sehemu iliyo wazi ikiwa inamaanisha kwamba wewe unavyojifahamu na wengine wanakufahamu vivyo hivyo.
Hiyo iko open upande kote kote, wanaweza wakaangalia. Wale wanaokutazama wanakufahamu na wewe unaowatazama unawafahamu. Wanafahamu tabia yako ni hii na wewe unajifahamu tabia yako ni hiyo. Ukiachia hilo dirisha la open ambalo liko wazi, unakuja dirisha la pili ambalo linaitwa hidden. Hidden hili ni dirisha lililofungwa upande mmoja. Anasema unavyojifahamu wewe lakini wengine hawakufahamu hivyo. Yaani wewe binafsi unajua mimi ni mcheshi, mimi ni mwema, mimi nina hasira, mimi nina kiburi, mimi niko hivi. Zote hizo unazifahamu. Au mimi ni mwema, mimi ni mchapakazi, lakini watu hawakufahamu hivyo. Kwa hiyo unapitia uzoefu mgumu kuwahakikishia na kuwathibitishia kwamba kile wanachokufahamu wewe unachojifahamu ndivyo wanavyokufahamu. Kwa hiyo katika harakati za kutafuta mwenzi, hii Johari window au dirisha la Johari litakusaidia kupitia maongezi na majadiliano na yule rafiki yako mpaka mtafikia mahali, mtafikia dirisha ambalo liko wazi pande zote mbili. Lakini upande mwingine inaitwa blind spot, yaani ni sehemu ambavyo watu wanakufahamu hivyo lakini wewe hujui. Mtaani wanakufahamu wewe ni mtu wa aina fulani, lakini wewe hujui kabisa kama ndivyo wanavyokufahamu. Matokeo yake watakuwa wanakwambia kwa sababu ya wanadamu, wewe unasema wananisingizia. Sio hivyo, wananionea. Lakini wanapokuambia wengi wengi, usiendelee kukataa. Ni wakati wa kutulia na kusema yawezekana. Yule kasema, huyu kasema, huyu kasema, mimi kweli niendelee tu kukataa? Hapana. Natambua kuna watu wa aina mbalimbali ambao mnanitazama na kunisikiliza. Usipuuzie kile kinachonenwa na watu dhidi yako ukadhani wewe unajifahamu 100%. La hasha. Wanasaikolojia hao waligundua hili dirisha la Johari lenye vyumba vinne. Lakini chumba cha mwisho ni chumba ambacho kinasema hakijuli, yani hakuna anayejua. Wewe hujui na watu wengine hawajui isipokuwa Mungu wa mbinguni peke yake. Haleluya. Na hapa ndipo vilivyolala vipawa vyetu ambavyo wakati mwingine huwa wanavijaribu, wanakupa kazi fulani hata kanisani, ofisini kwako, wanakuambia wewe utatusaidia kwa hili, wewe unakataa, unasema hapana, hiyo sijawahi kufanya. Wale watu wamekujaribu au wamekupa kwa sababu wameona au hawajui, yule wamekupa tu kwa kukujaribu, lakini Mungu wa mbinguni anajua, ameruhusu hilo ndani yako ili baadaye sifa na utukufu virudi kwake. Kwa hiyo yawezekana unavyojifahamu wewe sio ndivyo ambavyo Mungu anajua amekuwekea nini ndani yako. Ruhusu Roho Mtakatifu afunue vipawa ndani yako. Haleluya. Hiyo ndiyo Johari window katika maisha yetu ya kila siku. Sasa ninawezaje kujifahamu sasa? Ninaweza kujifahamu kwa kutumia au kwa kutambua star yangu kwamba ipo chini au iko juu, yani self esteem yangu iko juu au iko chini. Lakini ninaweza kufahamu kutumia kitu kinaitwa intelligence quotient, yani ule uwezo wako wa kiakili ambao unaweza kukusaidia hata ukapata katika hesabu darasani labda 100 au 90, unaweza kukusaidia kujua tu cha kufanya kwa kutumia mantiki na kutatua matatizo yale magumu yanayohusiana na fani yako au na kile kitu ambacho una uwezo kwacho. Lakini kuna kitu kingine cha ziada kinachohitajika kinaitwa emotional intelligence. Yaani ule uwezo wako au akili yako au jinsi ulivyoumbwa unavyoweza kutawala hisia zako zinazokusaidia kuishi na watu wengine. Unajua tunaweza tu kuishi na watu vizuri sio kwa sababu tuna akili nyingi sana za kugundua kuunda ndege na kuendesha magari au kugundua vitu mbalimbali. Tunaweza kuishi na watu kwa kutumia uwezo wetu wa kuhusisha jinsi ya kutuliza au kuweka msawazo wa hisia zetu na mazingira yanayotuzunguka. Hicho ndicho kinaitwa emotional intelligence. Yaani uwezo wako wa hisia zako zisimwathiri mwingine na hisia zako zisije zikaleta mtafaruku na mchafuko unapoendelea kuishi na watu vizuri. Hapo ndipo unakuwa umeweza kuhusianisha uwezo wako na maisha yako wewe binafsi na watu wengine bila kuwaletea changamoto katika maisha. Kwa hiyo wewe unayetafuta mwenzi, wewe uliyeko sokoni unatafutwa, hakikisha kwamba umeweza kujifahamu vya kutosha ili watu wengine watakapokuambia wewe uko wa aina fulani usiweze kuleta shida. Nini maana ya star sasa? Nikiacha mengine hayo. Star au kujistai ni jinsi unavyojiona mwenyewe katika utendaji wako na uwezo wako wa kutenda mambo. Ni picha yako unaojipatia mwenyewe kabla watu wengine hawajakupatia. Yaani wewe mwenyewe unajifahamuje? Self esteem. Wewe ukiambiwa kama sasa wewe leo ni mwenyekiti wa kamati fulani, Unajiona unaweza au unashindwa kabla hata hujaanza kufanyia kazi ile kamati. Self esteem yako ikoje ili usiende kuleta usumbufu kwa mwenzi? Hebu tuendelee kuangalia katika sehemu hii. Kuna aina mbili tu za star, star ya juu na star ya chini. Star ya juu, mtu anajiona anaweza na ni mzuri katika eneo lolote analojipa, na yeye mwenyewe alishasema kazi yote utakayonipa kwa neema ya Mungu naweza. Na ukimpa kazi yoyote anaongeza bidii yake, anauliza watu wengine, anasonga mbele na anafanya hilo jambo. Lakini mtu mwenye star ya chini anashindwa kabla hajaanza. Yaani ukitangaza tu wewe sasa wewe utakuwa ni mzee wa kanisa. Mimi uzee kwa kweli mpeni mwingine. Halo? Yaani anashindwa kabla hata hajaanza. Wapo watu kama hao katika maisha tunakutana nao. Sasa Zaburi ya 139 mstari wa 14 mpaka 17, Biblia iko wazi, inatuita sisi, mimi na wewe, kuweza kujitambua au kujipa star kwa kuamini kwamba kila kitu ambacho Mungu amekifanya katika maisha yetu ana kusudi nacho na tunaweza. Mwambie jirani yako unaweza. Usijikatie tamaa. Haya. Zaburi ya 139 Biblia inasema fungu la 14 mpaka 17 anasema, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Amini jinsi ulivyo, mwili wako, maumbile yako yanatosha kwa kufanya mambo mbalimbali katika uso wa dunia hii kabla hujaambiwa na mtu. Jambo la pili, Biblia inasema matendo yako ya ajabu na nafsi yangu yayajua sana. Mifupa yangu haikusitirika kwako nilipoumbwa kwa siri, nilipoungwa kwa ustadi pande za chini ya nchi. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Chuoni pako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Fikira zako zina thamani nyingi kwangu, jinsi ilivyo kubwa jumla yake. Si useme haleluya? Yaani Mungu anakufahamu wewe kabla hujaungwa, anamfahamu mama yako kabla hajaoana na baba yako. Kwa hiyo ana mpango na wewe, anajua unaweza, na ndio maana amesitirisha vitu vingi ndani yako. Unaweza. Haleluya. Usikate tamaa kabla hujajaribu. Sasa tuangalie sasa kwa mtupo wa jicho kwa haraka kidogo dalili za star ya chini, na kesho tutamalizia tufanye nini kuweza kuinua star yetu. Kwa kuwa na star ya chini au kwa kuwa na star ya chini au low self esteem ni ugonjwa unaowasumbua watu wengi, hasa wanawake katika kizazi hiki. Wanawake hili limekuwa ni gonjwa kubwa, ndio maana wanakubali hata kumeza dawa kuweza kujikataa. Yaani anatoka nyumbani kwao, baba yake na mama yake amemzaa wote wakiwa ni weusi kama chungu. Anafika mjini kwanza tu anabadili jina. Alikuwa ni Nyabusorogo, anaitwa mjini, anaitwa mimi naitwa Nei. Sasa wewe Nyabusorogo mpaka lini sasa umekuwa Nei jamani? Sasa unajua unashindwa kuelewa eh? Anabadili jina, ukienda kumtafuta humpati. Anatamani akiwa Nei labda ndio jina lake litapanda juu. Unajua eh? Star ya chini hiyo. Lakini yeye ametoka kwao ana nywele kama za kwangu hizi za kipilipili. Akirudi kijijini au akirudi nyumbani kwao watu wanamsahau. Alishazibadilisha rangi, kaweka rangi nyingine, anasema natamani kuwa mzungu jamani, simuniite mzungu. Hatukuiti ng'o. We ni Msukuma tu sawa na wengine, tena ni Ngosha au ni Mwanike, tunakujua wewe ni wa pale Nkololo. Ha? Sasa uanze kutubadilishia sisi hapa. Ukiona dalili hizo jua huyo ana low self esteem, hajajikubali. Anathamini, anadhani akiwa vile ndio ataongeza zaidi utu wake na uzuri wake. Oh, huo ni ugonjwa. Ni ugonjwa. Siku hizi si wanawake tu, hata vijana wetu, watoto wetu wa kuzaa wa kiume. Na yeye unamkuta kakaanga nywele, kazitengeneza katika hali yake, unamshangaa huyu ni mtoto wa kiume au ni wa kike. Dunia hii ndiko inavyotupeleka. Huu ni ugonjwa. Sasa ugonjwa, mambo yanayopunguza sasa huu, yanayosababisha huu ugonjwa ni yapi? Mambo yanayosababisha ugonjwa huu, jambo la kwanza ni kuto kujikubali kimaumbile. Tafiti mbalimbali zimefanywa hapa duniani, mojawapo imefanywa katika chuo kimojawapo, ikaonyesha kwamba 53% ya wasichana hawajikubali kimaumbile. Yaani hakubali mwili wake, hakubali mwili wake, hakubali mwili wake. Watafaidi wanaonitazama, si ndio eh? Hakubali mwili wake, sawa eh? Hakubali mwili wake na mengineyo utajaza kwenye vibaba. Yaani hautaki. Anamwambia tu Mungu, Mungu naomba uvitoe hivi vyote sivitaki, naomba vingine. Hawajikubali.
Lakini zaidi ya hapo, akinenepa kidogo anakata tamaa. Tena wengine utafiti unasema idadi hiyo inaongezeka kwa sababu watoto hao wa kike walifikia mpaka 78% ya watoto waliofanyiwa utafiti katika chuo hicho, ambacho wanajikondesha, wanakataa kula milo, wanavuka milo ili wakonde, wakitembea mifupa inafanya gongolo gongolo, ndiye anaona amekuwa mzuri. Jamani, jamii haishibi. Wakati mimi nakuwa nilikuwa najua wanawake wanene ndio wanawake wa maana. Kwa kadiri Yesu anavyokaribia kuja, inaonekana kumbe ile mifupa mifupa ndio wanawake wa maana. Sasa itashiba lini? Alafu nikakaa juzi juzi hapa tena nikasikiliza kuna misi wanaita sijui ni misi nani, sijui Afrika, sijui ni misi nini, Mrs. Curvy, yani wale wamama wenye maumbo yaliyojaa, na wao tena ni mamisi siku hizi. Sasa wewe uliyejikondesha tena dunia imeshahamia kwenda kuwatafuta wale waliojazia. Mchina naye hajatulia, amesema aha, ukitaka kuwa Mrs. Curvy njoo mimi nitakutengeneza. Iha. Nikwambie utayumba usipojikubali. Utayumba sana rafiki. Tulia kwa Yesu. Haleluya. Tulia kwa Yesu. Yaani hii imekuwa ni changamoto kubwa. Kutokujikubali kimaumbile ni jambo ambalo linakupunguzia staa yako. Lakini jiangalie wewe mwenyewe, ukijiangalia jipe asilimia zako, jiamini, nilivyo hivyo inatosha. Haleluya. Hebu jiangalie upande wa kushoto, geuka wa kulia, hebu chukua kioo chako, inatosha. Ha? Sasa ujiue, unaweza kujirudisha tumboni leo hivi ukazaliwa? Swali lililomshinda hata Nikodemo. Haiwezekani. Haleluya. Jikubali hivyo hivyo ulivyo, unatosha, na Mungu anakubali, anakutaka uweze kujikubali vivyo hivyo ulivyo. Mambo yanayochangia katika staa sasa. Uzoefu fulani maishani ulioweza kuupitia unachangia. Umeishi maisha ambayo yanawezekana katika historia ya maisha yako uliwahi kufanyiwa vitendo vya uovu, na hivyo kila siku ukikumbuka unajiona kwamba hivi mimi ndio nilifanyiwa haya, kweli ninaweza nikawa mtu fulani maishani? Nadhani haiwezekani. Labda uliwahi kunyanyasika sana, labda uliwahi kulelewa na mama asiye wa kwako. Hayo yote yanaleta mguso katika kushusha staa yako. Au uliweza kufanyiwa ukatili kingono, na hivyo unajihisi kwamba ukatili huu niliofanyiwa kweli na mimi kuna siku nitaolewa nipate watoto. Yote hayo yanachangia kushusha staa yako. Songa mbele rafiki, Yesu hajakuacha. Haleluya. Lakini mahusiano ya wazazi na ndugu na wenzi. Unawezekana katika maisha yako umeishi na mzazi ambaye ni mtukanaji. Ukitembea nakwambia kaone miguu kama mkuni. Kwa hiyo unatembea, unaendelea kutembea, unasema jamani, hizi kuni zangu zitanifikisha sokoni. Kwa hiyo hiyo inakufanya siku zote ujiamini. Unasema maskini hivi na mimi na hizi kuni nikivaa gauni linakaa kweli? Kwa hiyo inakujengea hali ya kujishusha na kujiona hufai. Enyi wazazi mnaonisikiliza, hebu mjazie mwanao upepo. Haleluya. Usimtukane kwa ukimaumbile ukamkosoa, unamfanya asijiamini. Na matokeo yake ni haya, nitawaambia kesho. Mtu ambaye ana staa ya chini, hata maamuzi yake yanaathirika. Hata katika kuchagua mwenzi anaweza kuchagua yeyote ajaye, maana yeye mwenyewe alishajipa 10, 10%. Atakaye kuja yoyote noroa kugurukumwi atasema huyo huyo. Wengine hawajapata shauri lao. Atasema huyo huyo, huyo huyo ananifaa, maana yeye alishajipa 10% katika maisha yake. Erehoa. Sema ye. Aha. Haya. Huyo ameshushiwa staa yake kiasi kwamba yeye hajajipa thamani yoyote, na hivyo yeyote ajaye yuko tayari kumpokea, hana uchaguzi na viwango vyake alishashusha chini. Hata akienda dukani hachagui nguo ya maana, hata kama hela anayo. Hizi kwa kweli ni za wengine, sisi za kwetu ni upande huu. Akitajiwa bei anasema hizi za wengine, ngoja sisi upande huu tukachague huku. Ugonjwa huo. Haleluya. Lakini mtu yeyote au mazingira ya unyanyasaji ambao umewahi kupitia, ni shuleni, kifamilia, kihisia, au na mwenzi au wazazi ambao ni wakorofi, wanakupiga, wanakunyanyasa, wanakuburuza. Hata wale walio katika ndoa, somo hili linawagusa. Ukiwa na mwenzi ambaye ni mkosoaji, kila unachokifanya na kukosoa, anakunyima kujiamini.
Wakati mwingine mwambie naomba unisaidie. Hata mimi najua kuna wakati wanamwambia mume wangu, umenicriticize mno, hebu niache kwanza nitumie akili yangu. Ukifanya hivyo anakuambia yupo ananisikiliza, lakini ujumbe unamfikia. Niache kwanza. Unajua kuna wakati unashindwa kutumia akili yako kabisa, kwa sababu kuna mtu anakucontrol na kuendesha kama mnavyoshika remote, hiki hiki hiki. Ukimfanyia hivyo huyo mtu unamshushia kujiamini na ni rahisi kufanya makosa. Haleluya. Wale wazazi wenye watoto wadogo, katoto kameanza kutembea, kanaanza kujifunza, kanashika vitu, acha kukaongoza, unakashushia star kangali kadogo. Acha kaende kashike mahali, kaguse mahali, kajigonge pu. Nasema kumbe hapa ni pagumu, kesho nikipita hapa nitajigonga. Kanakata kona. Kameshajifunza hapo. Lakini unapokalea kila wakati kakianguka unaenda kukaokota, kakifanya hivi. Nitawaambia katika malezi ya watoto, kuna watu wametengeneza midoli ndani ya nyumba zao badala ya kulea watoto. Unamsaidia mtoto kuamua kwa kila kitu ambacho alipaswa kuamua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mambo mengine yanayochangia kushuka kwa star ni kiwango cha elimu. Wapendwa, kiwango cha elimu kina mchango. Jitahidi angalau ujueko this is a dog. Ukiwa na elimu kidogo ujiamini. Hata jambo ambalo uliweza kufanya unasema mama wamesoma mpaka na ma PhD mama na madigiri mama, hii mama hii abisentogete. Hakuna, una kitu unaweza wewe. Haleluya. Kuna kitu unaweza. Kuna mambo ambayo watu, unajua elimu ya darasani ni tofauti na ufahamu wa maisha. Kaka yangu huwa ananiambia, yani kuishi mjini tu wewe ni form 6. Nakwambia kuna vitu unaviweza ambavyo vinawasumbua wengine kule. Kwa hiyo jiamini kwa kile ambacho unakiweza, kifanye vizuri na Mungu hakuachi. Achana na elimu ya darasani, jifunze kufahamu elimu dunia katika kuyajua mambo mbalimbali. Soma magazeti, soma vitabu kulingana na upeo wako wa elimu. Utashangaa upeo wako utakuwa na utakuwa tofauti na wengine ambao wamejifungia kwenye kopo. Haleluya. Hukufanikiwa kwenda shule, hukusomeshwa na wazazi. Baada ya miaka 18 huwa hatuna yatima. Baada ya miaka 18 usinitajie yatima. Nikikusikia unasema wewe ni yatima miaka 18, matatizo yako yako hapa. Sawa eh? Hatuna yatima zaidi ya miaka 18. Songa mbele, tafuta fursa, usitaje mzazi baada ya miaka 18. Alikusomesha hajakusomesha, songa mbele. Tafuta fursa zako na utokeze katika maisha. Haleluya. Usitaje habari ya mzazi. Utakuwa una matatizo hapa. Haya, star inaweza kubadilika wakati wowote. Sio ni habari njema, sema amina. Ndio maana tunaleta semina hizi na kuwafundisha star yako inaweza kubadilika, ni mtazamo tu. Lakini kujichanganya katika kundi lisilo la hadhi yako au viwango vyako, matokeo yake unajilaumu na kukata tamaa. Yaani wewe una mtaji wa shilingi 50,000, alafu unaenda kukaa kiti kimoja na kina Mo, mnajadili biashara. Jamani, hivi unadhani utatoka pale ukiwa salama? Shauri lako. Sasa mimi ninakutia moyo, usijichanganye na makundi yaliyo ya juu sana, au umekaa na watu wenye vidato vingi wanaongelea. Mwingine alikuwa anasema eti walikuwa wamekaa kwenye kundi fulani wanaongea, hey, wewe unasoma wapi? Mimi nasoma, wewe uko wapi? Mimi niko SUA nasoma misitu. Wewe uko wapi? Mimi niko UD nasoma mawasiliano. Wewe uko wapi? Mimi niko TANESCO nasoma mita. Rafiki, usijichanganye huko, utakata tamaa bure. Ni chanzo cha kufanya wewe ujione si chochote. Mambo yanayochangia kushusha saa yako, kuweka au kuwekewa malengo yasiyohalisia. Tunao watoto kule nyumbani, tunao rafiki zetu, unamwambia hakikisha katika somo la mathematics au hesabu uniletee 95. Kumbe uwezo wa mtoto wako wewe mwenyewe hata 10 hukuwahi kufikisha hesabu darasani. Atoe wapi? Katika masomo yanayokuja nitawafundisha akili zinatoka umamani au babani. Kaa mkao wa kusikiliza, nitakwambia. Kwa hiyo mtoto wako unamfahamu, usimwekee malengo yasiyohalisia. Akishindwa kuyafikia, sasa mimi nikwambie sasa upande juu ya paa bila ngazi. Ukishindwa kufika utakata tamaa. Kwa kufanya hivyo star yako inashuka, unajiona uwezi. Weka malengo taratibu, panda ngazi taratibu na utafikia malengo ya juu. Haleluya.
Lakini uchaguzi mbaya maishani, mfano uchaguzi wa shule, uchaguzi wa masomo, uchaguzi wa mwenzi, uchaguzi wa makazi, unachangia kushusha staa yako. Umechagua mwenzi wewe mwenyewe, ukulazimishwa na mtu, na uliangalia vitu vya muda mfupi, unakuja kuishi naye unagundua sio wa kwako, sio ubavu wako, utakufanya staa yako ishuke siku zote, unalalamika. Uchaguzi mbaya. Ulichagua masomo, wewe ni mtaalamu katika masuala ya hesabu, lakini umejikuta unasoma masuala ya lugha. Utaendelea kulalamika siku zote, na kati hamu yako ilikuwa katika masomo mengine. Watu wengi wanafanya kazi wasizozipenda kwa sababu ya kitu kama hiki. Mzazi ndio alikwambia wewe nataka daktari, wakati unaenda kusoma wewe, mzazi anakuchagulia wewe uwe daktari, na wewe unakubali unaenda kusoma maana ni mdogo. Inakuletea matatizo maisha yako yote, unaenda na utafanikiwa huko mbele. Lakini kujinenea au kujiwazia mabaya kuna mchango katika kushusha staa yako. Ukiangalia hiyo picha katika kiambaza, unawezekana ni kama mtihani kidogo nawapa. Eti huyo binti kaambiwaje vile? Kule mnaotazama kutoka kule nyumbani, mnaweza mkasema kwa sauti japokuwa siwasikii. Ninyi mlioko hapa Kizota, unadhani huyu binti kaambiwa nini? Umependeza au ninakupenda? Jamani, mtu mwenye staa ya chini aamini kama amependwa. Nasema labda unanidanganya tu. Haamini. Ndiyo kinachotokea hapa. Kwa hiyo mtu mwenye staa ya chini aamini kila ambacho unamwambia, hata kama ni jambo zema. Ukimpongeza aamini, ukimtia moyo aamini. Dalili za staa ya chini ni kukasirika kwa urahisi, unajikunja uso, huwezi kufurahia mafanikio ya wengine wala kuwapa hongera. Lakini unajihisi kuonewa kila wakati. Unakosea na kujihisi hatia wakati wote, na hatia inakuandamana na wewe wakati wote. Kama una dalili hiyo, jua una staa ya chini. Hupenda kuomba radhi kila wakati. Samahani niwasalimie, samahani habari za leo, samahani nyinyi wa hapa nyumbani, samahani naomba kuuliza njia, samahani natoa somo la nchi za mbali, samahani mnisikilize. Oh, staa ya chini. Bwana awabariki katika mchana jioni ya leo. Kesho tutamalizia, niwaambie dalili kadhaa na njia ya kutokea katika kupambanua staa ya chini au ya juu. Bwana awabariki, tukutane kesho tena.
Asante sana Mama Devota Shimbe kwa somo zuri la jioni ya leo, na imani kabisa wale ambao bado hawajaingia kwenye mahusiano watajitambua, watajiamini ili kusudi wanapoingia kwenye mahusiano wawe wanajua kile wanachokifanya.
Nilifurahia sifa alivyokuwa akisema Mama Devota Shimbe kwamba ukiwa mrefu ufanye nini? Ukiwa mrefu ufanye nini? Alikuwa anasema ujiamini, si ndio? Ukiwa mfupi ujiamini.
Kwa hiyo unamaanisha nini Kija?
Nilikuwa namaanisha ujiamini, Sifa.
Haya, mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, tunaendelea na matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa Kizota jijini Dodoma, na imani kabisa umebarikiwa na Mama Devota Shimbe. Nikwambie tu Kija kwamba jana nilisoma ujumbe mtu mmoja, mama mmoja mume wake amemkiri Yesu kupitia tu masomo ya Kaya na Familia.
Mume wake.
Ehe. Kwa hiyo masomo haya si bure. Kama unaona hayakufai, lakini kuna mtu mmoja anamuongoa. Kwa hivyo Bwana akubariki sana wewe mama na wewe baba ambaye unafuatilia, kijana pamoja na mtoto ambaye unafuatilia kwa ajili ya kufaidika na familia.
Jana Sifa, tulikuwa na somo zuri sana na kutoka kwa Profesa Daniel Mtango, na somo la jana lilikuwa likisema, je, pombe ni chakula, ni dawa au ni sumu?
Na tulipata jibu. Unalikumbuka?
Nalikumbuka, lakini nilipenda hitimisho lake ambapo alisema kwamba tutumie sharubati zaidi kuliko kutumia pombe.
Hakika.
Na leo sasa Sifa, najua unataka kusema.
Tunawashukuru pia wale ambao wanatutumia jumbe kupitia nambari mbalimbali. Nambari yetu ni 0752 752, malizia Kija.
064.
Hakika. Kwa nambari hiyo basi, ambaye una kituo cha nyumbani, stendi, mahali popote, basi Tufuatilie kupitia ujumbe huo, lakini pia kuna jumbe mbalimbali ambazo tutaendelea kukuletea na kufahamisha kupitia nambari hiyo.
Somo la leo sifa la Profesa Daniel Mtango akiwa na Elizabeth Nelson linasema kwamba ugonjwa wa moyo na mishipa ya damu.
Ugonjwa wa moyo na mfupa wa damu.
Mishipa.
Mishipa ya damu. Hivi vitu viko karibu sana, lakini mimi sitaki kuwa daktari bwana.
Viko?
Tumpishe daktari.
Viko? Viko?
Mimi sitaki kusema mpaka daktari aje. Mungu awabariki sana.
Amina.
Unaitazama Hope Channel Tanzania, runinga ibadilishayo maisha yako.
Shangwe katika afya. Nimefurahi kwa sababu leo mmeitikia nyinyi wenyewe bila mimi kuwakumbusha. Mungu awabariki sana. Karibuni tena katika kipindi kizuri mkipendacho, kipindi cha afya, kwa wale mnaotutazama sehemu mbalimbali na mnaotusikiliza. Karibuni sana. Karibuni pia hapa kituo kikuu tunaporusha matangazo yetu live ya afya hapa Kizota Dodoma. Karibuni sana. Tunapokea taarifa mbalimbali kutoka huko Singida, Iguguno. Mungu awabariki sana. Lakini huko Mbeya, Njombe, karibuni tuendelee kusikiliza kile ambacho Yesu anataka tuweze kupona katika afya zetu. Jana tulijifunza kuhusiana na ugonjwa wa shida ambayo inaweza kusababisha magonjwa kutokana na unywaji wa pombe. Tukagundua kwamba moja ya gonjwa linaloweza kusababishwa na unywaji wa pombe ni ugonjwa wa moyo. Na tukasema kwamba kina mama wajawazito wasinywe pombe ila wanywe maji, lakini maji asinywe yamekaa hapo pembeni kwa saa moja, ameshika chupa yake mpaka lita zote tatu zikaisha. Kunywa maji taratibu taratibu mpaka yakaisha, mtu wa Mungu. Karibuni leo tena tunaenda kujifunza ugonjwa wa moyo na mishipa ya damu. Na jana tulijifunza kuhusiana na kiasi. Tukasema kwamba kiasi ni kuacha kabisa vile vitu ambavyo ni sumu na Mungu amevizuia vinavyodhuru afya zetu. Kimojawapo ni pombe. Lakini tutumie vitu ambavyo vinajenga afya zetu kwa kiasi stahiki. Karibu tena leo tuweze kujifunza na kuweza kugundua magonjwa ya moyo na mishipa. Karibu.
Hamjambo.
Hatujambo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Leo tunajifunza juu ya magonjwa ya moyo au ugonjwa wa moyo na mishipa ya damu. Labda Elizabeth aliwakumbusha juu ya kunywa maji, kwamba tulijifunza kwamba moja ya matokeo mabaya ya kutokunywa maji ya kutosha ni kupata ugonjwa wa presha ya damu, presha ya kupanda. Na lakini leo tutaangalia Vitu vingine vinavyoleta ugonjwa huu wa presha ya kupanda na vitu ambavyo tunaweza kutumia kuondoa, kuponyesha na lakini hasa kukinga ugonjwa huu. Ugonjwa wa moyo unaweza kuendelea kwa muda mrefu bila dalili zozote, na dalili ya kwanza inaweza kuwa mshtuko au shambulio la moyo. Elizabeth, unajua ugonjwa wa mshtuko wa moyo ni nini?
Ugonjwa wa mshtuko wa moyo huu ni ugonjwa ambao mishipa ya damu inakuwa inaziba, lakini ugonjwa huu hukua polepole taratibu, lakini ugonjwa huu unaweza ukaja bila dalili zozote za msingi au za haraka zinazoonyesha kwamba una ugonjwa huu. Mara nyingi mishipa muhimu ya damu inakuwa inaziba pamoja na ile inayosambaza damu kwenda kwenye moyo wenyewe husongwa na lehemu, na anasema huwa migumu na kuwa mifinyu. Lakini hapo ndipo ambapo tunatambua kwamba mishipa ya damu inashindwa kupitisha damu kwa urahisi, na ndipo damu huanza kuganda ndani ya mishipa. Baadaye mishipa huziba na moyo kukosa damu na oxygen. Tukumbuke kwamba damu inabeba oxygen, na huu ndio mshtuko wa moyo ambao unaweza kumpata mtu ghafla.
Yaani mshtuko wa moyo ni kuziba kabisa kwa mishipa ya damu inayonywesha moyo wenyewe, naitwa mshtuko wa moyo. Lakini ikitokea kwamba mishipa ya damu ya ubongo inaziba, basi tunakuwa na ugonjwa wa kiharusi au stroke. Sasa kuna dalili za mshtuko wa moyo. Unajua dalili za mshtuko wa moyo?
Dalili za mshtuko wa moyo, mtu mara nyingi huweza kusikia kichefuchefu au huweza kuhisi kutokwa na jasho, lakini pia anaweza akakosa pumzi. Wakati mwingine anasikia kizunguzungu, kama anataka kudondoka, anakosa, kwa kitaalamu naita anakosa balance. Lakini wakati mwingine huyu mtu anakuwa na wasiwasi, hakuna kitu chochote, lakini anakuwa na wasiwasi, hajiamini. Wakati mwingine mtu anashindwa kumeza chakula, wakati mwingine mtu anakuwa anasikia sauti mbalimbali masikioni mwake zinapiga kama kelele ghafla. Lakini wakati mwingine mtu huweza kuzimia na kushindwa kuzungumza.
Kwa hiyo mshtuko wa moyo ni moyo kushindwa kufanya kazi, ni mwanzo wa kuzimia au kupoteza fahamu. Mtu anasikia kichefuchefu, kizunguzungu, labda anaweza kusikia kutapika na akatapika, lakini anakosa nguvu haraka, na asiposaidiwa baada ya sekunde 10 tu atapoteza fahamu na kufa.